Ni sauti za ngoma, marimba, filimbi, vuvuzela na mirindimo mbalimbali ikisikika katika mji wa Yambio ulioko jimboni Equatoria Magharibi hapa Sudan Kusini. Mamia ya wananchi, wengine wakiwa wamevalia vibwebwe viunoni na mavazi ya asili, wakicheza kwa pamoja na kufurahia utajiri na utofauti wa makabila yao. Afisa wa masuala ya kiraia wa UNMISS Emmanuel Dukundane anasema makabila 9 yamekutanishwa hapa.
And this function is to show our different,
Shughuli hii ni kwa ajili ya kuonyesha tofauti zetu, utofauti wetu kwenye masuala ya utamaduni, na lengo ni sote tuwe na furaha. Na kupitia furaha hiyo tunaweza kukuza mshikamano kwa jamii, tunaweza kufahamiana zaidi, kuthaminiana zaidi na kusahau changamoto zetu za zamani.
the past challenges.
Na mahakika wananchi hapa wamefurahia na hawataki kabisa kukumbuka yale ya kale, kwani yanaumiza, kama anavyoeleza Mama Helen Mading, mkazi wa Yambio.
Wakati tunapokuwa na migogoro, sisi wanawake na watoto ndio tunateseka. Kwa kweli tunahitaji amani, acha tuishi kwa amani kila siku. Tunataka watoto wetu wakue katika mazingira mazuri ili wapate elimu na waje kuwa viongozi wetu wa baadaye.
Tamasha hili limeandaliwa na UNMISS wakishirikiana na Wizara ya Utamaduni, Vijana na Michezo ya Sudan Kusini. Na kijana James Amabele anasema walikuwa wakisubiria tukio hili kwa hamu.
بيجيب سلام لكل ما ناس
Matukio kama haya ndiyo yanaleta amani miongoni mwa wanajamii na Sudani Kusini kwa ujumla. Hili ndilo tulikuwa tukilitamani litokee. Lazima tuwe na umoja, na ikiwa kila kitu kitaenda vizuri, basi amani itatawala. Hii ndiyo amani yenyewe. Tulikuwa tukililia amani, na hapa tupo katika umoja na amani. Makabila yote yameungana.
كل واقفين هنا.
Kwa UNMISS, hii ni hatua moja kuelekea kujenga amani ya kudumu na endelevu miongoni mwa jamii ambazo zimekumbwa na migogoro katika taifa lote la Sudan Kusini.